Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, tuko kwenye birthday party ya Lynn na nimekutana na Faiza. Mambo?
Poa mama.
Uko fresh kabisa. Umependeza.
Asante.
Faiza ni mmoja kati ya watu ambao wana trendigi sana kwenye social media. Zile comments za watu ambao wanakuwa labda wanakutukanaga, wewe huwaga unazichukuliaje?
Nazichukulia poa tu.
Huwaga unawajibu pia, lakini inakuwaga wamekukera sana au inakuwa vipi?
Na enjoy.
Kutukanwa vile.
Yani si enjoy wao kunitukana, na enjoy kujibu.
Kuwajibu. Okay. Lakini pia kuposti kuhusiana na hisia zako wewe kwa Mheshimiwa Sugu, ile inakufanya wewe kuweza kupunguza mawazo juu yake au inakuwaje?
Kuelezea hisia sio rahisi. Hakuna mtu ambaye anaweza kuelezea hisia mtu mwingine akaelewa. Unaweza ukaelezea lakini mtu asielewe. Kwa hiyo mimi sionagi kama kuna umuhimu wa kumwelezea mtu, ila naona kuna umuhimu wa kuexpress.
Ukiwa una post vile kuhusiana na Mheshimiwa Sugu, Baba Lee huwaga mind au inakuwaje?
Huwa mind. Baba Lee unajua ndo anarun account yangu. Sababu kuna kipindi account yangu ilihakiwa sana. Kwa hiyo sasa hivi huwa anarun yeye. Inaonekana kama ni anaye manage ni mtu wa state, sio Mtanzania. Kwa hiyo anaona kila kitu unachokifanya.
Kwa hiyo kabla hujaposti huwa unamwambia au unaposti anaenda kukutana nacho?
Na post chochote ninachotaka wakati wowote ninachojisikia. Bado ni page yangu na mimi ndo mmiliki, lakini ili kuiprotect anaimiliki na yeye pia. Yeah.
Tutegemee ndoa kutoka kwa Faiza na Baba Lee?
Hapana.
Kwa nini?
Sina mpango wa kuolewa na imefika wakati nahisi kama nina enjoy zaidi nikiwa mwenyewe. Na enjoy mahusiano yangu na Baba Lee ya kuonana naye maybe kwa mwaka mara mbili, zikizidi sana tatu. Na enjoy kujua kuna mtu somewhere ananipenda na mimi nampenda. Lakini sio ile like 24 hours commitment.
Lakini ulikuwa unatamani kuolewa na Sugu.
Nimevunja harusi na Sugu mara mbili. Hata wakati naondoka Mbeya tulikuwa kwenye process za kufunga ndoa. Harusi sio kitu ambacho kiko cha kwanza kwenye maisha yangu. Napenda kufurahia maisha yangu, napenda uhuru wangu sana. Kwa hiyo ikitokea nimeolewa na mtu ninayompenda au ningeolewa na Sugu ningefurahi sana. Lakini sio kwamba bila hivyo haviwezekani. Yeah.
Faiza na biashara zake, unasafiri sana kwa ajili ya biashara zako na vitu kama hivyo. Ni changamoto gani ambazo waga unakutana nazo sana sana? Unafanya biashara, Faiza na biashara zake, lazima kunakuwa kuna changamoto ambazo unakuwa unakutana nazo. Ni zipi hasa ambazo yani ukikutana nazo unasema kabisa da, hapa nikitoka kweli nitakuwa nafanya kitu kizuri?
Changamoto kubwa ambayo ninayo sasa hivi ni kazi. Kazi zimekuwa nyingi sana, nashindwa kumanage. Kazi nyingi nazikataa kwa sababu nataka nichukue kazi ambazo na uwezo nazo wa kuzifanya. Kwa hiyo unaweza ukakuta mteja amekutukana, anakuambia unachagua wateja si kwa sababu una hela. Wao hawajui mimi naweza kuwa na message labda 1000, 2000. Ninayejibu ni mimi peke yangu. Kwa hiyo yani wewe huwezi kujibu labda kwa 2001 nikaacha kumjibu namba 1. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo ninayo. Biashara imekuwa kubwa tofauti na vile nilivyokuwa nafikiria. Mpaka kuna wakati nahisi nitapoteza watu kwa sababu nashindwa kuwahudumia. Kwa hiyo changamoto nilionayo sasa hivi ni kuangalia namna gani naweza kuwa na mtu ambaye anaweza kunisaidia kujibu bila kuniibia wateja.
Kwa hiyo ni ajira hiyo natangaza.
Not at the moment. Kwa sababu nategemea kufungua ofisi China ili niweze kuajiri watu. Kwa sababu kazi kinizidi mimi kule niko peke yangu, nashindwa kuzifanya. Kwa hiyo lazima nichukue watu ambao nawaweza tu. Kwa hiyo sio kwa sasa, mpaka itakapokuwa nimefikia level ya kutafuta watu. Lakini nadhani sio muda mwingi sana nitakuwa natafuta watu. Na siwezi kusema natangaza, siwezi kutafuta watu wa mbali wakati nao watu wa karibu ambao wanahitaji.
Cha mwisho, tutegemee kumwona Faiza akirudi kwenye filamu?
Yeah.
Lini? Au sio hivi karibuni?
Nimeinvest kwenye filamu mara mbili. Mi sijawahi kuajiriwa kucheza za watu. Ya kwanza haikunipa hasara, ilirudisha pesa. Ya pili ilinipa hasara kwa sababu soko lilikuwa baya. Kwa hiyo sitegemei kuinvest anytime soon, lakini nategemea nikiwa na uwezo nifanye kwa mapenzi. Kwa hiyo siwezi kuacha wala sijui lini nitafanya.
Basi asante sana, enjoy.
Asante sana.